Kuja kuongea, kupiga story na ndugu yetu hapa. Atatutambulisha kwa jina. Wewe mbona unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tarish Lutalosa Yemba, nafahamika kama Legra Kinyama Muti Kisamungo ma Mkolo ya Mboka. Lakini kwenye hizi habari wenyewe wananiita Entertainment of Dictionary, lakini kuna mtu kanielekeza akiniambia nikisema hivi na kuwa napiga vice versa, yani kwenye vidonge ukiandikiwa tatu mara moja ukakila moja mara tatu na kwa umeenda tofauti. Kwa hiyo sasa ili nimuelewe huyu jamaa wangu alionielekeza, sasa najiita Dictionary of Entertainment, yani kamusi ya burudani.
Bwana, tumekutana na kamusi ya burudani. Tupo hapa kuzungumzia masuala ya michezo. Bwana, umeona matamasha mawili, Simba Day pamoja na wiki ya Mwananchi. Tamasha lipi ambalo limekukosha sana?
Kifuraha na nikiwa wazi nitakuwa naipenda Yanga Afrika na nitaisifia Yanga Afrika. Japo hakuna ya matamasha mwanzilishi kama sio Simba. Kwa hiki kongole yao lazima penye ukweli useme ukweli, na penye ukweli ukitia uongo ukweli lazima uwepo na uongo unajitenga.
Kwa mmefunikwa na Simba.
Kwa hiyo kwa kusema tumefunikwa kwenye matamasha uongo, yani mimi kongole yao nayowapa ni wao kutufanya sisi tuifanye na sisi kuwa na wiki ya mwananchi. Lakini kwa tamasha watoto wako wazi, tumejaza kuliko wao, tumeenjoy kuliko wao, mpira umepigwa mwingi kuliko wao.
Lakini si baada ya kufungulia mageti.
Yani mageti yalifunguliwa baada ya kuwa sold out, tiketi kuwa sold out baada ya siku mbili. Na hizi habari zingine wanazofanya wao siasa za kwamba si nani alirangua nani akurangua, mimi hizo sisemagi. Mimi nimenyooka. Walifunga wao wakamaliza, sisi tumeweka historia ya kujaza viwanja viwili kwa wakati mmoja. Yani watu walikuwa radhi kwenda kuangalia kwenye big screen na hawakuumia. Na siamini kwamba Tanzania ndio itakuwa sisi tunakosea, kwa maana kwamba wapo watu ambao labda hawakununua tiketi ndio walioenda kukaa kule. Hapana. Sisi tuliokaa uwanjani tumeona watu wamekaa mpaka kwenye sehemu ambazo watu wanashuka, yani it mean ngazi. Sasa hii inaonyesha ni kwamba timu zetu mashabiki wanaitika, na mashabiki wanaitikaje? Kwa sababu ya upinzani wa Simba na Yanga. Yanga wakiona Simba wamejaza, na wao pia wanatamani kujaza. Lakini kitazama kati ya Yanga na Simba nani yuko vizuri? Wewe mwenyewe unaona kama Yanga wako vizuri, ingekuwa aibu sana kama Yanga wasingelijaza. Kwa hiyo hili jambo la kwamba tamasha gani limefana, la kwetu litakuwa limefana.
Ma MC kibao, ma MC kibao.
Tumeperform sana. Na ndugu yangu mmoja msemaji aliniambia kitu kizuri tu ambacho na mimi pia nilikuwa najua.
Mpaka watu wakawa wanakeleka.
Sababu mimi nikisema Entertainment of Dictionary, yani kamusi ya burudani, na kuwa najua burudani zinavyopangwa. Hakujawahi kuwa na MC akaitwa Shifter. Wale ni mahaipa. Alikuwa yeye na ule mkongomani mmoja mtaalamu sana wa kunyanyua watu. Lakini ma MC alikuwa Manara tu ndo MC ambaye aliwaita wachezaji. Ma MC wawili nani hawajui kwenye hii Tanzania? Kama kuna mwandishi wa habari yoyote amheshimu Maulidi Kitenge, aache hiyo kufanya hiyo kazi na atafute kazi nyingine, akauze hata supu kwa mama yake. Alikuwa Maulidi Kitenge akiwepo na bwana mwenyewe Zembwela kwenye maneno yake. Kwenye maneno ambayo nimewahi kumata na kulisikiliza neno lake, alisema ongea na watu vizuri, hata posta ugali wa buku unauzwa. Mwanaume sana yule. Wao walikuwa kwa ajili ya kuwatambulisha meza kuu, yani waheshimiwa waliokuwepo. Alafu tofauti ya sisi na wao, sisi kulikuwa na kiongozi mkubwa, yani ukimtoa Mama Samia anaweza kuwa rais, makamu wa rais, sababu hata mama naye ameshika kuwa rais kwa maana aliyekuwa rais alifariki. Kwa hiyo yule aliyokuwepo ni rais, lakini pia na rais alipiga. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa sawa na wao kivyo vyote. Hata ukiona kilichosambazwa uwanjani, Simba ni wachezaji watatu ama wawili, na mmoja huwezi kumsifia kwa sababu ni vitu anafanya. Nani Awesu Awesu ni vitu anafanya vile, kufinya huku, kupiga pasi, ni aina mchezaji mzuri.
Bwana Kamusi, hebu tuache masiara. Kwenye show za muziki na wasanii walioletwa, ya Simba ilikuwa nzuri sana kwenye show za wasanii, hususan Alikiba, wakina Chino walikuwa wamefanya vizuri sana kushinda wakina Harmonize, Rayvanny na Marioo. Hii iko vipi unaizungumzia? Ongea ukweli bwana.
Ukimtaja Chino utamtaja baba yake Marioo. Hawezi kufanya poa Chino kama Marioo hajafanya poa. Na katika tamasha letu sisi ameperform Harmonize. Ukisema kwenye stage Harmonize na Alikiba atakuwa Harmonize. Japo kwenye mziki, tena sio kwenye mziki tu, kwenye uimbaji, sababu sifa ya mziki wenyewe wanasema ni Sifa ya muziki ni melodies, utunzi mzuri, uimbaji, midondoko ya kwenye beat. Alikiba Mungu amemsaidia kitu kimoja. Anaimba vizuri kwa sababu ana sauti nzuri na ana midondoko kwa sababu ikaza ameifanya kwa muda mrefu.
Ndio maana akawafunika.
Kwa hiyo bwana Alikiba alifanya alichokifanya yeye. Na show yake unaweza ukasema hakufanya, yani haikuwa kubwa. Kwa sababu ni vipi wanafanyaga.
Lakini ilikuwa nzuri. Lakini ilikuwa nzuri.
Yani inaweza ikawa ilikuwa nzuri, lakini siamini kama kuna shabiki wa Simba alienjoy. Ukaa ukaambia watu siku ni kawaida. Mwangalia ule Makonde, alafu kile kipande tu Yanga kuna hilo, sio anasema kitu gani baba. Inatosha kusema hakuna ambacho wamefanya.
Wameua sana.
Yani hakuna ambacho Simba wamefanya. Wananchi ndio si tumeenjoy. Kwanza unaona tamasha lenyewe limekuwa refu kama ambavyo watu wote wanapendaga vitu virefu. Tamasha limekuwa refu tamu. Alafu umeona mpira uliosambazwa mule ndani shekhe. Mechi ya Simba mpaka inaisha hamna alopigwa kitobo wala dali. Ngwanda ngwanda. Pacome kavuta watu watatu, kapiga watu matobo. Yule Boka, astaghfirullah.
Kabla ya kufikia huko, hebu tumzungumzie Manara. Nakwambia kama staili hivi ya utambulishaji bado anarudia ile ile, ana kitu kipya toka aje Yanga. Unazungumziaje?
Huyo anayetafuta kitu kipya kwa Manara inabidi yeye sasa awe mpya. Manara hajawahi kugaragara. Manara amewahi kuwafunga watu viatu. Mara hii umemwona kamfunga kiatu nani?
Zouzoua.
Kamuita baada ya kuwa kashamtambulisha. Lakini ilikuwa kawaida yake anawaita.
Baada ya kuomba sana.
Sio kuomba, yani ile ilikuwa ni lazima kwa sababu anapiga picha na anarudi. Manara ndo mwenye kusema, hao wote unaona wanasema. Yani ukiwauliza, usiwaulize kwenye media kama hivyo unavyoniuliza mimi. Ukienda kimya kimya, Ahmed Ally atakwambia nimejifunza kwa Manara. Ally Kamwe atakwambia nimejifunza kwa Manara. Ndo mwenye maneno yake. Yani katika wasemaji kuna wasemaji afu kuna yeye. Haji, Sande, Manara, Bugatti, mtu ambaye ametoka kwenye kiuno cha Manyema. Shekhe anaweza kushindwa kusema? Hawezi kushindwa kusema, na yeye ndo unamuona anapawa, ameweza kushusha mpaka makamu wa rais chini. Shekhe, wewe unaona ni kitu kidogo, ameshindwa Pacome? Hamna. Alipiga picha, alivyomaliza amerudi, na alichokuwa anakitaka yeye ni kumfunga. Sababu yeye anasema
Anamlazimisha Aziz Ki bwana amvalishe t-shirt. Hamisa amemuita pale mara nyingi, hujaona anaitwa mara nyingi tu, lakini anasema ni rafiki yake.
hajamlazimisha, ni kitu ambacho kipo kile. Yaani mpenzi wako ukiona akusapoti kwenye kazi yako, mpenzi wako ukiona akusapoti kwenye kitu chako, huyo sio mpenzi wako, tafuta mpenzi wake. Yaani hata kwa na mpenzi wake na una mpenzi wako. Mpenzi wako anatakiwa apende ulicho nacho. Yaani ule udhaifu wako avunje, apende kile kilicho chako. Wewe usiwe mtoto mdogo bwana. Harmonize na Mobeto kweli wale ni mtu na rafiki yake.
Ni Aziz Ki.
Basi wabadilishane kanga, wanavaa wote. Mbona mmoja anavaa suruali, mmoja anavaa madera? She, Harmonize anamkaanga yule mtoto. Yaani hilo halina siri na hamna ambaye ajui.
Na Aziz Ki pia.
Aziz Ki ndo anamtafuna Hamisa Mobeto. Wewe umemchanganyia Harmonize, maana ananivurugaga yule Posh Queen mpaka anamtaja Harmonize. Aziz Ki ndo anamtafuna yule.
Kwa sababu karibu sana Harmonize, ndio maana jina lipo sana kichwani.
Harmonize kafanya sana balaa, yani nyimbo inayoiti kwa sasa ni ile ile unaisikia. Ukitoa Koma Savai inayofuata itakuwa ile Yanga. Wewe fanya siara.
Bwana, pira limepigwa ndani ya pitch, lakini ilikuwa kama ngumu hivi ndani ya uwanja, lakini watu wengi sana wanadoubt kiwango cha Clatous Chota Chama kwamba timu ilikuwa inaenda kushambulia lakini anapozesha mashambulizi. Inaonekana kama mfumo wa Yanga haujaukubali. Wewe kama kamusi, hebu tuchambulie katika maneno ya kikamusi kamusi.
Yani Clatous Chota Chama kwanza unatakiwa unampa heshima yake. Hakuna inside 10 yoyote kwenye hii bara letu hili la Afrika Mashariki. Maana tukitoa bara la Afrika tunasi Afrika Mashariki, ligi yetu kivyetu vyetu. Kwenye hii Tanzania ukimtaja inside 10 kama hujamtaja Chama maana yake unamkosea. Mimi siamini kama mfumo wa Yanga hujamkubali.
Lakini unaona
Lakini ninachowahi kuamini ni kwamba hata yeye kinamuumiza, anataka kufanya vitu ili watu waone, wakati anachokifanya ndio kile kile.
kama naogopa, kama naiogopa timu.
Yani kwamba kwa mfano ana uoga mchezaji mpira na mchezaji mzuri, na hata juzi kafanya kama anavyofanyaga, kamtisha mtu, kapita kachukua mpira kwa nyuma, tumetapika juu. Ndio vile alivyokuwa anafanyaga Simba. Labda hajafunga, na hajafunga kwa nini? Hamalizi. Tofauti yake Chama kwa nini aonyeshi? Juzi ameanza na makwekwe wengi kuliko yeye fundi. Yaani ukitaja kwenye ile timu ya kwanza iliyoanza, labda atakayoingia kikosi cha pili hiki, Pacome, Chama na Clement, kwa sababu mwalimu anampenda sana Clement, kwa sababu anakaba, anashambulia, ndio anakosa magoli, lakini ana faida kukaba, ana faida, yani ana faida nyingi kwa assist. Mula ataingia Chama, Pacome, Jobu, Aucho. Walobaki wengine wote hakuna atakachokifanya. Kwa hiyo sasa Chama kama angelicheza na kina Azizi na ile msakeni msakeni ya kipindi cha kwanza, ndio ingekuwa ina Azizi ndani, ina Maxi ndani, ina Dube juu. She angefunga tu Chama, kwa sababu hata Chama mwenyewe pale unaona mpaka wanatoka washamkosa mara saba au kama sio mara sita yule golikipa.
Kwani kule South Africa si ndio ilianza hicho kikosi ambacho wanachokitaja bwana, lakini ndo bado ikawa changamoto vile vile kwa Chama.
Sasa kwa Mwamba Lusaka watu wanatazama mapema. Na wengi sana wanatazama mapema ni ndugu zetu mashabiki wa Simba. Mimi nasemaga kote. Kama sisi tulivyokuwa tunamzungumziaga Chama akiwa Simba, Kilema mzee leo imehamia kwao. Wao ndio wanahitaji mafanikio ya Chama, utaamini hicho ukiambiwa? Yaani Simba kweli wanaweza kuwa wanahitaji mafanikio ya Chama.
Lakini inaonekana bwana.
Chama anacheza vizuri, juzi kaeka assist, Mzinze kakosa. Kaeka pass tena ndani, Mzinze kakosa. Afanyeje? Chama ataonekana, na mimi nakuaminisha Chama ataonekana mechi ya Simba. Mechi inayofuata hii ya Simba, Chama ataonekana. Kama sio kuweka kimiani ana assist.
Lakini ya
Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka, lakini watu wanasema kama anaiogopa hivi timu. Kuna muda fulani hivi mpaka mashabiki wakawa wanakasirika.
Hamna shabiki wa Yanga anaweza kumnunua Chama.
Umeona? Watu walikuwa wanakasirika bwana, watu walikuwa wanaonekana wanakasirika kwamba mbona kama anaiogopa hivi au wanaogopa kufanya vile vitu.
Hakuna hicho kitu.
Kwa hiyo bado tuendelee kumpa muda.
Yaani sio muda, muda ushaisha na anachokionyesha ndio hiki.